Mbili, tatu.
Naitwa Rashid Alfani Salum, naishi Kariakoo Jangwani.
Kwa namna ambavyo unaona mwenendo wa timu yako inavyoenda, unazungumziaje usajili, lakini pia ligi ikiwa imeanza ikiwa ni mechi tatu na Simba kulikuwa na ziara ya kanda ya Ziwa, mmefanikiwa kuondoka na alama 9 za kanda ya Ziwa.
Timu yetu iko vizuri. Tumecheza mechi tatu ingawa tumepata kadi nyekundu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu katujalia tumeshinda, tumepata alama 9. Kwa hilo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unazungumziaje uwepo wa video supporter kwenye ligi ya Tanzania?
Uwepo wa video supporter mimi naona ni mzuri sana, lakini utende haki pande zote. Sio utende haki kwa upande wa Simba tu. Utende haki kwa kila timu. Na watu wanapolalamika marefa inatakiwa waende wakaangalie. Sio tumeona juzi hapa upande wa Kagera na Singida Big Star. Yule mwamuzi Tatu Malogo. Striker wa Singida kampiga mtu kiwiko, anaambiwa aende kuangalia sapoti, kakataa kata kata. Sasa ile inakuwa sio vizuri. Kama sheria ifuate mkondo pande zote, sio hawa wahukumiwe hawa wasihukumiwe, inakuwa haitendi haki.
Ninyi kwa upande wa Simba, kwa namna mlivyoiona kadi nyekundu tatu, mmepata pia penalti, unazungumziaje?
Kadi nyekundu tatu zile ni sahihi tu, ni kweli kabisa na tumezipokea tunazikubali. Kweli wachezaji wametumia mistake, wapinzani wamepata kadi nyekundu.
Kwa namna timu yenu imehama uwanja, imeenda Meja Isamuhyo kutoka Uhuru. Unazungumziaje tukio la timu kuhama?
Ni upande wa viongozi wameangalia, wameona uwanja wa Uhuru kidogo na problem kwa upande wa pichi. Majani hayako sawa yale. Tumeonekana turudi Isamuhyo kwa sababu Isamuhyo ni uwanja mzuri, uko vizuri na utatupa matokeo.
Kwa upande wa mshambuliaji wenu Doumbia, unazungumziaje mwenendo wake?
Doumbia tumpe muda, na waomba wana Simba tuwe na uvumilivu. Yule kama mchezaji kaingia kwenye mfumo bado hajakaa sawa, lakini atakaa sawa na atafunga tu. Naomba wanachama, washabiki wote wa Simba tumvumilie, atafunga tu. Mimi nina uhakika atafunga. Mimi niko upande wa Doumbia. Atafunga tu.
Unamuona karibu kufunga.
Kwanza mikimbio, jinsi anavyojiposition na kocha akizidisha karia yake ufundishaji, yule atafunga tu, ni mchezaji mzuri.
Watu wanambeza Mohamed Dewji, unazungumziaje kwa namna ambavyo
Mohamed Dewji apewe maua yake. Mohamed Dewji alipotoka na Simba mpaka sasa hivi hatakiwi kunyoshewa vidole. Watu wanadai oh, pesa kaweka benki. Pesa inakaa wapi? Pesa inakaa benki. Umeona bwana? Hiyo inaokaa mfukoni sio pesa, pesa inakaa benki. Mohamed Dewji ni mwekezaji wetu na yule mtu anaipambania Simba. Ni mapungufu tu ya upande wa viongozi. Umeona bwana, sio Mohamed Dewji. Mohamed Dewji apewe maua yake. Katoka mbali na Simba na mpaka sasa hivi tunajulikana kimataifa kwa ajili ya Mohamed Dewji.
Kwa usajili unazungumziaje usajili wa
Usajili mzuri tu, umeona bwana, ila naomba viongozi kwa upande wa fullback wa pembeni pande zote mbili waongeze watu. Mabeki wa pembeni wazuri, lakini hawakizi mahitaji ya Simba kwa upande wa kimataifa. Waongeze watu wanaweza kupambana kimataifa, wale wachezaji mabeki wa pembeni kwa ajili ya ligi ya ndani tu. Na upande wa midfield ya kati mkabaji, vile vile atafutwe mtu shoka mvunja kuni kweli kweli. Kagoma yule apate mtu mbadala wake mvunja kuni wa maana.
Lakini kwa namna ambavyo unamuona mtani ameshusha vyuma, tumeona Kangwanda, tumemuona Shalulile Shashaman, ingawa kila akifunga video support inakataa goli lake. Kwanza unazungumziaje Shashaman, unamuona naye anafunga?
Shashaman mchezaji mzuri, lakini kwa kipindi hicho, kwa sasa hivi kafuata mafao Yanga, kwa watani wangu kafuata mafao. Shalulile tunamjua sisi wa kipindi hicho, umeona bwana, lakini kwa sasa hivi eji ishaenda. Atatumia tu uzoefu wake, na hata hivyo Yanga wasimchukulia yani kama vile akikosa kidogo wamuone yule mchezaji kafanya makubwa enzi hizo. Kwa kipindi hichi atawapa matokeo yale ya kawaida tu.
Lakini tusimwekee matumaini makubwa, mchezaji wa kawaida kwa sasa hivi kulingana na age yake.
Sawa. Lakini mtani anasema ukimwona Simba anaongoza ligi hajacheza, leo anashuka dimbani. Unazungumziaje kauli yake kusema Simba akiongoza ligi ujue Yanga hajacheza?
Anashuka dimbani na nani? JKT mwaka huu wako vizuri, atapata matokeo tu, umeona, na atakaa juu. Lakini hii ligi ya mwaka huu ligi ngumu. Na sitarajie mambo yaliyotokea nyuma, na hii video support iliyokuwepo ikitenda haki, basi ajue kabisa ipo siku Simba akikaa juu kakaa juu na atapigwa kweli na baridi juu kule.
Amshuki.
Hatushuki. Leo hii mwacha ashinde akae yeye juu, lakini huko tunakokwendea mbele huko asitegemee mambo hayo ya yeye, sijui Simba akikaa juu kwa sababu yeye hajacheza, mtani hajacheza. Tukikaa juu tumekaa juu,
Mkikaa mtakuwa mshuki.
Hatushuki.
Neno lako mashabiki zako wa Simba kuhusiana na makundi yanachoendelea, una nini la kuzungumza?
Naomba mashabiki na wapenzi wa Simba na wanachama waache mgawanyiko ule, hawa sijui hivi, hawa sijui Mo, hawa sijui Jeruti, waache viongozi waape pumzi, tuiangalie Simba ifanye vizuri, tuache makundi makundi.
Na la mwisho
Mpira hutaki hivyo.
kwa tajiri Mohamed Dewji.
Kwa tajiri la mwisho kwa Mohamed Dewji, apewe maua yake, atulie, avumilie makelele makelele ya watu. Yeye afocus kuisaidia Simba, yeye mwana Simba, mimi nakubali mwana Simba, kindaki ndaki. Haya maneno sijui huyu tajiri atoi hela nini, awapuuze tu. Sisi tunaojua tunajua tajiri anatoa pesa na yeye ndo anafanya usajili mkubwa nchi hii.
Selemani Mwalimu, mnasemekana mnambania asicheze. Mnawabania, mnawaambia sio ulifanya wizi, kwa hiyo waendelee kufanya wizi.
Selemani Mwalimu, umeona bwana, yule aliingizwa kwenye mifumo ya Simba na yule kuna vitu kalipiwa na Simba. Nyinyi watani wamekuja kumchukua siku ya mwisho eh? Kuna nauli yule sisi tumemlipia kutoka Moroko mpaka hapa, nauli yetu sisi tutapata vipi? Watulipe nauli yetu, tumwachie mifumo yao waendelee naye. Sema ni mwalimu wa kawaida tu, umeona bwana,
Sasa mbona mruhusu hamtaki acheze?
tutamruhusu atulipe hela zetu tulizomlipia nauli, umeona bwana, kala biliani yule siku ya nani mara mwisho
Kwa hiyo mnataka mlipwe hela.
Gharama nyingi kafanya katika nani malazi nini Unguja kule, Unguja hoteli shilingi 70,000 watu wamemlipia, walipe zile Tumwachie mtu wao nini. Sema ni mwalimu bwana wa kawaida. Sisi tuna Dombi sasa hivi, Dombi atafanya kweli kuliko Selemani. Mara si alikuwa anakaa nje yule anaingizwa nini sabu, yule alikuwa anakaa nje anaingizwa sabu. Kwa hiyo sio mtu wa kutegemea sana, mchezaji wa kawaida tu. Tutamwachia, tutawachia Yanga. Kwani sio wachamchukua? Tutawachia tu, ila wakamilishe taratibu zote, kama gharama hizo alizofanya Simba arudishe.
Shemeji amerudi, Stephane Aziz Ki amerejea Tanzania.
Aziz Ki wa zamani tofauti na sasa hivi. Umeona bwana? Aziz Ki kashindwa nani?
Mbona unacheka kwanza?
Dada kashamaliza pale Aziz Ki. Barungi humu kwenye magoti hamna. Umeona bwana? Aziz Ki mimi ndo simuogopi kabisa yani. Nakwambia.
Aziz Ki muogopa?
Kwani sikacheza hapa Tanzania?
Ndio.
Kwani hajacheza Aziz Ki mgeni?
Kacheza.
Yule sisi tunamjua vizuri tu. Yule sasa hivi kuna mtoto huyu nani huyu? Wa Azam huyu, alitoka Azam alikuwa cheze huku. Nani huyu?
Nani? Chilambo.
Chilambo. Chilambo yule ndo ataruka na Aziz Ki sasa hivi. Maka yule mtoto hatari. Bwana vipi ndugu yangu?
Shukrani.